Sema sema, lete maneno.
Na mimi si ndo naanza.
Simba leo kila mtu anafurahi, kila mtu anafurahi. Leo ukiwaangalia ndugu zangu wako nje ya nchi huko wanafurahi. Shehani Hussein Al-Sagafu yuko huko Dubai, mji mmoja unaitwa Shirja. Na ameniambia unaitwa Sharjah, ameniambia kabisa mwezi wa 12 wa lini niende nikatembee Dubai. Mwana Simba, yani huyo ni fensi wangu, yuko zake huko, lakini bila kumsahau Jabu wa Misi Engineer. Umeona? Jabu wa Misi Engineer leo ana furaha kubwa. Saizi huenda kakaa anaendesha bero hivi. Kwa hiyo na yeye anafurahi kule alipo. Ahmed Shoropweke Mudi Mketo ananiambiaje ujue? Anasema kila mnyama, kila mkanyatamai kunungu kolwai.
Maana yake
Kila mkanyagamavi basi unuka kisigino chake. Kwa hiyo umeiona hii, wametucheka sana, wametukebehi sana, wametuposti msimamo sana. Sasa Simba ndo tunaipata. Mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka, wa chini anaenda juu, wa juu anaenda chini. Simba sasa kashatoka pale chini anakuja hiyo. Tunasubiria hiyo mechi nyingine kwa Mkapa, tukae tena pale kwa sababu tutacheza na huyu huyu. Kwa hiyo ina maana ila hali tu mambo yawe mambo. Kwa hiyo Simba kwenye mashindano ya kimataifa aloani, hata loane mwanzo tu tuna uzoefu mkubwa. Huyo anayokuwa analeta ngebe unaweza ukashangaa akabaki nyumbani kama Mwali Kigego. Umeelewa? Maana walianza deni la Raja tumemlipia kwa TP Mazembe. Tukiwaangalia hawa kweli alivyosema Sande Manara, ubongo wao Haji Sande Malanga, ubongo wao ule mbovu, nimeamini ni ubongo. We uwezi deni la Raja akalipe nani, akalipe TP Mazembe. TP Mazembe kashajifia yule. TP Mazembe sikajifia. We mchezaji unamwacha anacheza TP Mazembe? We utamuona huyo yuko sawa sawa.
na wachezaji hatari.
TP Mazembe alikuwa mwanzo. Alikuwa mwanzo. Ina maana sasa hivi wa kawaida umemfunga nyumbani kwako, basi shukuru, utaenda kwake.
Sasa hivi
Deni huyo TP Mazembe unayomuona, unamuona huyu tulompiga Vipers. Vipers kampiga mara tatu mfululizo, mechi zilikuwa karibu karibu, kampiga Yanga kama ngoma. Siku yao ya mwenye kahe ya Mama J alivyofanya yake, lakini akaja kumpiga ile nje ndani. Nje ndani ile, si unajua ile kwenye mashindano, kampiga hapa, kampiga na pale. Wale kawa hatuchezi, hatuchezi, kampiga. Sasa yule Vipers ndio kamtoa TP Mazembe kwenye klabu bingwa.
kwa maana kwamba Vipers
Ndio mpaka TP Mazembe yuko pale. Kwa hiyo Vipers kwa Raja kapigwa 5. Vipers kwa Simba akapigwa 1 nyumbani kwake. Deni letu analilipaje wakati yeye Vipers tu hamwezi? Hebu waambie waache hayo. Umeona, waache hayo mambo. Waje kwenye nani? Umeona kikosi leo. Na unamuona Moses Phiri sasa anaanza kuja. Si unamuona Moses Phiri alivyo? Leo umemuona akapata nafasi mbili lakini amekosa. Moja akapiga mashine ilikuwa impossible angle, goalkeeper akaifuata kwenye angle akaidaka. Ikamtoka kidogo, nadhani ilikuwa kona sijui. Lakini nyingine impossible angle vile vile alipata, alipiga ikapaa. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana sasa ile wachezaji waliokuwa wapo na ndo Simba tunaotegemea kufunga wanarudi. Kwa sababu tunataka pia sio kufunga tu na burudani. Si umeona leo mletee Kigoda. Mletee Kigoda, kaja mtu akatisha kama anapiga Moses Phiri ndani ya 18, mtu kaja akamletea Kigoda kakaa chini akapiga mashine. Watu wewe ugenini kule hapo hapo hawajakuja kwa Mkapa ujue. Sasa wakija kwa Mkapa na Simba huyu kama unavyomjua, ghafula mbaya Simba kukimbila difu. Ghafla mbaya Simba ndo mpaka alipofikia hapa mbio hizi, basi usifanye mchezo. Kwa hiyo tunapokwendea sisi sasa kuja kuhakikisha tunakaa pale juu. Kakaangu Maulid Kigamboni, Mau wa Kigamboni yupo, najua anauguza na wagonjwa wengi, nadhani tumeshindwa kujumuika pamoja hapa kwa sababu angekuwa yuko free angekuwepo hapa. Leo ana furaha kubwa, nimekuta message zake kama zote. Leo kafurahi kweli kweli. Hapa tungekuwa naye na nyinyi mngekula kuku nyinyi. Ah, huyo Mau Kigamboni hana mchezo.
mimi na wile sasa
Wewe na huyu watoto wa Mpenja. Sana sana watoto wa Mpenja tunakupendeni sana, mnafanya kazi nzuri. Na ukiangalia ndugu yetu Baraka Mpenja hana baya. Aliahidiwa na rais wa nafaka akachukue pale mchele, akachukue na maharage. Unakumbuka ni ulikuwa wewe au nani? Hukumfikishia ujumbe au labda anajua utani.
imefika salama.
Rais wa nafaka kila siku ananiambia hajaja bwana, hajaja bwana, mwambie apite pale akabebe.
Bana Baraka Harrison Mpenja, nenda kwa rais wa nafaka Habib Bonge pale maeneo ya Temeke ukachukue maharage pamoja na mahindi.
Akabebe anamsubiri. Habibu Bonge, Habibu Bigi, Na mchele.
Salamu zimefika.
Sio mahindi, maharage na mchele. Au kama anataka njugu mawe zipo, choroko zipo. Akitaka hata mahindi atawasia ugali bwana, lakini mahindi yeye ya nini?
MZARAMO, hii ndio Simba ambao ulikuwa unahitaji.
Naam. Simba sio mbaya. Simba sio mbaya. Kuna kupitia tu wakati mgumu. Umeona? Kupitia tu mapito. Kwa hiyo mimi nawasihi tu viongozi waliokuwa madarakani waache matabaka. Hebu wakae waone hoda. Kuna watu utakuwa unawahukumu alafu vitu ambayo wewe unawaona hawa wanapenda Simba tokea enzi hiyo, hawapendi mtu, wanapenda Simba. Kwa hiyo we kiongozi ukiwa unamhukumu kitu ambacho sio, unakosea. Waache hiyo tabia ya ajabu ajabu kwa hao machawa wao. Kama wanatoa maelekezo kwa machawa wao, basi wanakosea. Simba, watu wanapenda Simba, tunasafiri kila sehemu kwa ajili ya Simba, tunatumia gharama zetu wenyewe, hawatuchangii wao shilingi 10. Yote ni mapenzi ya Simba. Simba ni zaidi ya maisha yetu, kwa sababu kama unasafiri unaondoka, wewe fikiria tumeondoka kanda ya Ziwa mechi tatu zile, siku 14 tuko kule, tumeacha familia yetu.
Zile goli la Henoki pia.
Sasa si unajua Henoc Inonga toka kaongezwa ule mkataba hadi 2025 alikuwa anafanya makubwa, lakini hapa kati aliumia, akasitisha kufanya makubwa. Sasa hivi sasa kasha recover, yuko vizuri, ana uchu huyo. Henoc Inonga ujue anataka mfano hadi hivi ukiangalia katika rekodi ya Simba, labda akiwa na mechi 15 20, basi na yeye awe na goli at least 8, avunje rekodi ya mabeki wote. Yani ana force. Kwa hiyo hiyo kimataifa. Si umeona ile kuna wakati yuko fiti hajaumia. Hajaumia. Alikuwa umemuona ndani ya mechi mbili zote kati ya la kichwa, kati ya la kichwa. Umeona? Yeye anakwenda kwenye kona tu au kwenye free kick zilizokuwa nje ya 18. Zikipigwa zile yeye anaenda. Ikija kwenye utosi wake akuachi. Na kile kichwa kina rasta kinalenga kile.
Kichwa cha Henoki.
Kinalenga. Cha Henoc Inonga Bacca Varane.
Nasikia mnamuita Varane.
Ndio hiyo sasa, si kazi anayoifanya kubwa, mtaalamu wa tackling. Yule anapiga tackling hamna hapa Tanzania. Anayopiga tackling kama yule.
Wapo bana.
Nani utamsema?
Kina Ibra Bacca.
Bacca akacheza mechi gani? Kampiga nani? Mechi anayocheza Bacca unadhani anacheza mechi gani? Utaona kacheza FA, kacheza mechi ambayo ya kawaida tu. We Bacca atacheza mechi ya kimataifa au mechi ya Simba na Yanga akapige ile? Au acheze mechi na Azam, ana wapi bana? Huyo anajifunza.
MZARAMO, kwa sasa hivi unaenda kulala au unaenda kukesha majoka? Unaenda kukesha.
Mie nipo, kama unataka tuongozane inshallah. Nipo tu.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.